Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah fadha al-ihsan bil aql wal bayan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tujina biha min jami'i ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'a al haja wa tutahhirna biha min jami'i sayi'at وترفعنا بها عندك على درجة وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع خيرة في غاية وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. أما بعد، Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu wewe ambaye unaifuatilia vipindi vyetu hivi, siku ya leo darasa ambalo tutakalolitoa ni kuhusiana namna ya kusoma dua pindi unapoota ndoto nzuri. Yaani ikitokea umeota ndoto nzuri, unatakiwa usome dua gani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie hiyo ndoto nzuri. Kuna watu wanaota wapo katika utajiri, lakini wapo wengine ambao wanaota ndoto wamepata watoto. Kuna wengine wanaota ndoto wamepata kazi. Wapo wengine wanaota ndoto wameokota fedha, wameokota hela. Kuna wengine wanaota ndoto wapo katika ibada ya swala. Si tumeelewana? Na wengine wanaota ndoto wanasafiri wanaenda katika ibada ya hija. Wengine inawezekana ameota ndoto yeye ikawa kiongozi. Sasa hizi ndoto inawezekana katika kuota kwako ukawa hujui, baada ya kushtuka umeota ndoto nzuri, lakini baada ya kushtuka hujui nini unaweza ukakisoma au ukakifanya Mungu akupe kile ulichokiona katika ndoto. Kuna watu inawezekana wameota ndoto zile tulizozieleza katika darasa zilizopita. Nilishawahi kueleza katika chaneli yetu hii ya Midraj TV, kuna ndoto za aina 10 ambazo hizo ndoto zenye mafanikio. Haina haja kuzielezea, sio kipindi chake hichi. Lakini katika zile ndoto ikiwa umeota nilizozitaja katika vipindi vilivyopita, basi ni moja ya njia ya wewe kutumia kusoma hii dua ambayo siku ya leo nataka nikufundishe. Ukiisoma hii dua, basi kwa mafundisho ambayo tuliofundishwa na kwa mujibu maelekezo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atakupa kheri katika hiyo ndoto uliyoiota. Kuna watu wanaota ndoto nzuri sana, lakini wanaishi maisha tofauti na zile ndoto wanazoziota. Ndoto ni bishara. Inawezekana kuna jambo lilipita lililokuwepo sasa hivi au litakalokuja. Kwa hiyo unapokuwa unaota katika ndoto, ufahamu kwamba kile unachokiota basi ni moja ya bishara ambayo inawezekana ikikawa ni cha kweli, kama ni ndoto ambayo ni ya kweli, na kama ni ndoto ambayo si ya kweli, ikawa ni ndoto za kisheitani zisizokuwa na maana yoyote. Sasa hapa hapa tumeelekeza namna ya kusoma dua kwa mtu ambaye atakayeota ndoto mbaya, lakini pia leo tunaelekeza dua ambayo kwa mtu ambaye mwenye kuwa anaota ndoto nzuri, nini anatakiwa akifanye au nini anatakiwa aweze kukisoma wakati akiwa ameota ndoto hiyo. Ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tutakapohitimisha kipindi kitakapofikia ukingoni, basi uweze kuwa umepata faida katika yale ambayo tutakayokuelekeza. Kitu cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, kulike ili uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaotuwezesha vipindi vyetu vikawa katika miongoni mwa vipindi bora kabisa. Kwa hiyo ungana na mimi kuanzia hivi sasa ujue, je, unapoota ndoto nzuri unatakiwa usome dua gani ili Mwenyezi Mungu akupe kheri hiyo iliyokuwa katika ndoto hizo. Kuna ndoto zipo ambazo ni za kweli na zipo ndoto ambazo sio za kweli. Kwa hiyo katika ndoto yoyote unayoyota ya kheri, basi jitahidi sana kusoma dua hii nitakayoielekeza. Kuna wapo wengine wana kawaida ya kutangaza ndoto wanazoziota. Usiwe na kawaida hiyo. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaota ndoto nzuri, lakini kule kutangaza kwao Imekuwa ni sababu ya zile ndoto kutokuwa zinatimia. Matokeo yake wanafungwa ima katika njia ya kutumia majini au katika njia ya kutumia uchawi. Ukishafungwa, maana yake kama kuna kitu ulitakiwa ukipate hautakipata. Sababu ni nini? Umefungwa fungo ambalo linalokuzuia wewe kupata kheri ya hiyo ndoto. Sasa leo nakuelekeza dua ya kusoma ambayo mtanguliza Mwenyezi Mungu. Umeota ndoto hapo hapo kashtuka na hujui nini utatakiwa ukifanya, basi soma hii dua ambayo nitakayokuelekeza. Itakuwa ni sababu ya ile ndoto Mwenyezi Mungu atakupa kheri yake. Cha kwanza, kama huja subscribe basi subscribe ili uwe miongoni mwa watu watakaopata faida katika darsa zetu zinazopatikana katika mitandao ya kijamii, ikiwemo ambayo mitandao mfano ya YouTube channel pamoja na Instagram, Facebook na mitandao mingine TikTok, ili uwe miongoni mwa watu ambao watakaopata faida katika yale ambayo tunayoyasema. Dua hiyo ni dua gani? Pindi ambapo unaposoma, unapokuwa umeota ndoto, umeshtuka, usichukue dakika nyingi. Yaani wewe kitendo cha kuwa umeshtuka tu pale pale, isome hii dua ili iwe sababu ya wewe kupata ile khairi. Ikiwa ni ndoto ni nzuri, hii ni dua kwa ajili ya ndoto nzuri. Isije ukaomba dua kwenye ndoto mbaya. Kinachohitajika kwamba ndoto nzuri, ndoto mbaya zinajulikana, ni zile ndoto zinazokufanya ukiamka unakuwa na wasiwasi na hofu. Basi hii ni kwa ajili ya dua, kwa ajili ya dua hii kwa ajili ya ndoto nzuri tu peke yake. Utakaposoma hii dua, basi Mwenyezi Mungu atakupa katika kile kilichokuwa kimepanga kupata katika hiyo ndoto. Ukifuatilia vipindi vyetu utajua ni ndoto gani nzuri, ndoto gani mbaya. Kwa hiyo kama hujapata kufuatilia vipindi vingine, chukua muda huu au muda wowote, pekua katika akaunti yetu ya YouTube ili ukutane na video zinazoeleza ndoto nzuri ni zipi zenye kuleta mafanikio. Sasa leo naeleza dua ya kusoma ukiwa unaota ndoto nzuri. Soma hii dua, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokitaka. Dua yenyewe ni dua gani? Nitaisoma, lakini pia utapata kuiona katika simu yako hapo. Hiyo dua imeandikwa kwa Kiarabu, imeandikwa kwa utamkaji wa maneno ya matamshi alfabeti ambazo hizi tunazozizoea ABC kwa matamshi ya Kiarabu, lakini pia imewekwa katika mfumo na maana yake. Maana yake utapata faida ya mambo matatu. Ikiwa ni Kiarabu kwako ni mtihani, basi utapata kusoma kwa tamshi za herufi ambazo wewe unazozifahamu kwamba A B C, lakini katika matamshi ya kutamka Kiarabu. Lakini pia utapata kujua maana yake hiyo dua ni ipi, kwa sababu usisome tu kitu ambacho hukijui, lazima uwekewe na kupata kujua kwamba maana yake. Kwa hiyo kwenye simu yako, kwenye TV yako utapata kujua hayo, utapata kujua kwamba hii dua inasomwaje, maana yake ni vipi. Inshallah endelea kufuatilia kipindi chetu, utapata kuiona hiyo dua ni dua ipi au imeandikwaje kwa matamshi ya Kiarabu na kwa matamshi ya Kiswahili. Dua hiyo ni dua gani? Dua ifuatayo. Pindi unapokuwa umeota ndoto nzuri, soma dua hii ambayo inaosema: Allahumma inni as'aluka khairi hadhihi ru'ya. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Si tumefahamiana eh? Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Isome hiyo dua ambayo maana yake ni nini? Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unipe kheri ya ndoto hii. Si tumefahamiana eh? Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unipe kheri ya ndoto hii. Basi utakavyoweza kusoma hii dua baada ya kushtuka, pindi unaposoma, pindi unapotoka kuota, basi utakuwa ni mtu uliyekuwa umepata faida na kupata baraka katika kile ambacho ulichokiota. Ikiwa ndoto nzuri, Mwenyezi Mungu atakupa kheri hiyo. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unipe kheri ya ndoto hii. Hiyo ndo maana ya hiyo ndoto. Hii maana ya hiyo dua. Kwa hiyo ukisoma hiyo dua itakuwa ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu atakupa kheri ya hiyo ndoto. Kama huwezi kusoma kwa Kiarabu, basi soma kwa Kiswahili maana yake nilivyoeleza. Kwa maana kutoka kwa Kiarabu inatamkwa Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unipe kheri ya ndoto hii. Ikiwa umeota ndoto ambayo ni nzuri, basi soma hii dua, itakuwa ni sababu ya wewe kupata kheri katika hiyo ndoto utakayokuwa umeiota. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye ulikuwa unajiuliza, mimi nikiamka nikiota ndoto nzuri nini nikifanye? Basi cha kukifanya ni hicho, kusoma hiyo dua, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Soma hii dua kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utapata khairi katika hiyo ndoto. Kitendo cha kushtuka tu, isome hiyo dua, Mungu atakupa khairi katika ndoto hiyo. Baada ya kuzungumza hivyo, usisahau kusubscribe, kulike, na kama kuna swali lolote, namba zetu zipo hapo, basi utazichukua ili tuweze kuwasiliana, kuweza kuelekezwa namna gani ya kujua tafsiri ya ndoto, namna gani kusoma dua ya shida yako fulani ili uweze kujitatulia matatizo yako. Kwa hiyo ukisoma dua, ukiota ndoto nzuri, soma dua hii ambayo hii ni dua kwa ajili ya ndoto nzuri tu, ambayo utakaosema Allahumma inni as'aluka khairi, inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unipe khairi ya ndoto hii. Kwa hiyo baada ya kusoma hivyo, Mwenyezi Mungu atakupa khairi ya ndoto hiyo. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.